Wasafi Festival behind the scenes, all access.
Mbosso Mshedede, inakuwaje?
Shwari kama kaa sana mwana.
Uko vizuri? Eh bana, Kahama, ume experience nini baada ya kupanda pale kuna stage? Maana Selemani imerudiwa zaidi ya mara mbili mzee wangu.
Upendo tu kwa sababu ukiangalia katika sehemu ambayo ilikuwa na changamoto, mimi mwenyewe nilikuwa najua hadi show itagairishwa ni Kahama sababu ya mvua, lakini umeona watu wamekuja, wameonyesha love kubwa kabisa, manake wana upendo mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru wametupokea vizuri, Selemani wao wameenjoy naye. Kwa hiyo tunaangalia Mwanza pia itakuwaje. Yeah.
Lakini pia umeingia na ndala. Hii style ya kuingia na ndala, ulikuwa umepanga kuingia na ndala hivi na manati au ilikuwaje?
Paka nakuja hapa manake ndo nimepanga hivyo. Sio kwamba eti nimekurupuka, nimepanga hivyo kuweka muonekano mzuri wa interest ya show yangu.
Wakati uko hotelini kule, najua ulipigiwa simu kwamba oya, huku kuna mvua. Kichwani kwako ulikuwa unafikiria nini? Kwamba show imeahirishwa au inakuwaje?
Cha kwanza mimi nilimuomba Mungu tutufanikishe leo kwa sababu unajua mara nyingi show ikigairishwa kuna hasara kubwa sana kwa waandaaji. Mbali na waandaaji pia wasanii tunakuwa tuna ratiba zingine. Kama mimi nina kazi Dar es Salaam Jumatano, kwa hiyo Jumatatu natakiwa kwenye riaso, Jumanne natakiwa kwenye riaso na Jumatano nifanye hiyo kazi. Kwa hiyo tungebaki huku ingekuwa changamoto nyingine. Kwa hiyo tunashukuru Mungu watu wamekuja, wametupokea vizuri. Mwenyewe unaona yani kwa mvua ilionyesha, mimi sikutegemea kama watu watakuja hivi. Yeah.
Lakini pia Selemani mzee wangu imetembea imeenda, unaweza kusema kwamba hii imeenda. Au kupata idea hata kuifanya remix na msanii kutoka nje au hapa hapa ndani?
Idea zipo kufanya remix inawezekana, lakini unajua hizi mambo zinahitaji utayari. Sometimes tunatafuta watu tunafanya nao kazi lakini unakuwa hakuna impact ya kufanya naye. Kwa hiyo mimi natamani nifanye kazi na mtu ambaye nitaona faida yake. Lakini nikisema tu nikafanya na mtu kwa sababu ni wa nje, afu mimi nikakosa kuona faida yake na kwa haina maana. Yeah.
Nikisema kwamba Mbosso ni msanii pekee ambaye anapendwa Tanzania, nitakuwa nakosea au nitakuwa napatia?
Utakuwa unakosea, wasanii wote wanapendwa Tanzania.
Unajua mimi nimesema hivyo kwa sababu kila show nimefuatilia ambayo umefanya kuanzia imeanza hii festival mpaka sasa hivi, yaani hamna show ambayo watu wamepoa, watu wanaenda na wewe tu.
Kweli. Nafikiri mapokezi mazuri ya kazi zangu na ubora, mimi najitahidi sana kufanya kazi nzuri. Mimi mziki wangu najiuza sana kuliko mimi mwenyewe yani. Yaani mimi mziki wangu ndo unajiuza sana. Kwa hiyo nikijaga sehemu hizi ndo nakuwa unagundua kwamba huyu jamaa na mawe mengi amefanya vizuri. Yeah.
Lakini pia siku za nyuma kidogo kuna ile video ambayo ilikuwa na trend ya yule shehe anasema kwamba hii Selemani na nini na nini, mtoto wa Kiislamu unaimba hivi, ukapost ukasema bana jamani sisi tunajitafuta na nini na nini, ni idea tu zinatokea. Baada ya kuiona ile ilikuvunja moyo kwa namna moja ama nyingine, au ilikupa chachu kidogo ya kuongeza nguvu kutoa magoma?
Hapana, mimi hata kuandika niliandika tu, sasa mimi kosa langu nini hapo? Mimi na ile inamaanisha kwamba wimbo ni mkubwa, umefika sehemu mbalimbali. Kuna mpaka zinafika sehemu kama zile, maana yake kazi ni kubwa. Hatukuwa na maana mbaya ya kufikisha ujumbe vibaya. Lengo letu ni kumkemea Selemani asifanye hivyo vitu.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.